Maswali, kufanya udadisi. Umeenda katika mazingira ambayo unajua kabisa kwamba nimefika Kombo, kama tulivyomuuliza mratibu hapa kwamba nimekuta mitungi mingi ya gesi pale imejaa. Hii mitungi ya gesi, je, ni kweli kwamba kuna watu wana tatizo la kukosa oxygen mpaka wakatumia, au kuna ugonjwa gani? Au kwamba ni hii COVID-19 kwamba imeamka lakini hakuna kutuambia COVID-19 kwamba bado inahiti huko nje. Kwa hiyo tuwe na udadisi, tuulize maswali, tuulize hata wale wanaouguza kwamba mgonjwa wako umeambiwa na tatizo gani. Kuna kitu ambacho tunaweza tukaanza kukipata pale. Lakini mara nyingi pia tunaweza tukapata hapo katika udadisi, unaweza tukakuta kuna gaps ya vitu ambavyo sisi tukatoka na engo itakayoweza kutusaidia kupata story nzuri kutokana na ule udadisi. Inawezekana tumezungumzia swala la elimu haiwafikii watu wote, au elimu inafika, tumeona asilimia kubwa watu wamechanja tofauti na kile kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa na serikali kwamba tumezidi asilimia 100 na umeona. Lakini pamoja na kwamba watu walienda kuchanja, je, walisukumwa kwa sababu tu wengine wanasafiri kwenda nje ya nchi wanalazimika kuchanja, au kwa sababu kuna mazingira yanayoishi au kazi, maeneo yanayofanya kazi yanalazimishwa kuchanja, kuna sera inamlazimisha kuchanja. Lakini tunachotamani sisi kupata mtu, kama serikali ilivyosema kuchanja ni hiari, basi hiari ya mtu inatokana na elimu anayokuwa ameipata ambayo itamtosheleza kufanya kwamba sasa hichi ninachoenda kukifanya ni kitu sahihi, sio msukumo wa kwamba nina jambo fulani au ndo ninataka kuoa, kama tunaona wanaoenda kupima HIV kwamba mchungaji anakulazimisha lete cheti cha kuonyesha kwamba mmepima HIV. Kwa hiyo ndoa inakulazimisha uende ukapime HIV, lakini sio hiari kwamba hii ni afya yangu. Ni sawa sana mtu anaendesha gari akimwona trafiki ndo anafunga mkanda bila kujua kwamba mkanda ni lazima kwa sababu ni kuokoa maisha yake. Kwa hiyo ule udadisi utaweza kusaidia sisi zile gaps tuweze kuziona na kuibua mambo ambayo kwa kweli anaweza kafanya kitu tofauti ndani ya jamii na kuleta kitu positive na kusaidia watu wengine ambao ni tunaweza tukasema ni wahanga. Mara nyingi tu wasikivu wa kusikia kuna kitu gani. Unajua, unaweza nazungumzia mazingira ya hospitali kwa sababu tunaenda kuangalia ndugu zetu, tunaenda kwa mazingira yoyote yale. Lakini unaweza ukakuta kuna vitu ambavyo utasikia. Nakumbuka wakati COVID-19 ndio iko hot, anatakiwa avae mask na hajaenda na mask. Akifika pale getini anamsubiri aliyeingia na mask atoke ampe na yeye avae ndio aende. Kwa hiyo ile tu akwambia nipe basi na mimi nivae. Wewe tayari kama mwandishi wa habari unatakiwa masikio yao kumbe hapa kuna kitu cha kufanya. Kuna story ya kuanzia hapa. Kuna engo ambayo nikitoka nayo hakika itafanya kitu tofauti ndani ya jamii na itasaidia jamii. Na ndivyo vitu ambavyo audience inatamani kusikia kutoka kwetu. Kitu ambacho kitaleta tofauti, sio ile tu kweli kuna wagonjwa, kuripoti zile data kwamba kuna wagonjwa ongezeko na nini na nini. Sawa, what next? Watu wanataka kujua namna gani watafuata ili hiyo wapate hiyo kinga, lakini ile kinga ya kwanza ni elimu ya mtu kuelewa kabla hata kuchanja. Uelewa wa mtu ni kinga namba 1. Sasa kinacho miss tumeshaona hapa ni elimu. Elimu hii sio kwa wataalamu peke yao, lakini wewe kama mwandishi wa habari, namna gani utatumia kalamu yako, namna gani utatumia pale unapokuwa studio, utatumia mic kuwasaidia wale watu ambao wataelewa na watajua kwa nini kuna umuhimu wa kwenda kuchanja kwa yale mapungufu ambayo utakuwa umeyasikia katika mazingira yale ambayo umefika. Anasema develop a niche, kwa maana ya kwamba sehemu, hakikisha kwamba unapofika iko niko sehemu sahihi. Nataka kuandika story inayotokana na chanjo ya COVID-19. Niko sehemu sahihi kwa maana wale source niliowafuata ni watu sahihi. Tumepata mratibu hapa, tumeletewa ni mtu sahihi. Kwa hiyo niko mahali sahihi kwa ile taarifa nitakayoipata nitaenda kuandika kitu ambacho kitakuwa kinaleta tija, lakini kitakuwa kinaenda na malengo na maadili ya kitaaluma yangu, lakini kitashibisha wale watu ambao mimi naenda kuwalisha, kwa sababu sisi tunaenda kusema. Kwa hiyo wale tunaenda kuwalisha watakuwa wameshiba kwa kile kitu ambacho mimi nitaenda kukitoa, lakini niko sehemu sahihi. Je, hii taarifa nimeenda kuipata eneo sahihi na kwa mtu sahihi? Na haya mazingira haya ya niliyopo yako yamenifikisha hapa, kwa maana ya kwamba ninaamini nitakachotoka nacho kitakuwa ni cha uhakika.
Usisahau kusubscribe YouTube channel The Fresh TV Online.